Nakwambia we bwana, pepo huipati we. Unamruhusu mkeo ende mazoezi. Pepo hakuna kwa mtu asowivu na mkewe. Kavaa kibukta au kijezi, na jana dume liko linaitwa kocha. Lina kwachua kwachua liko huku. Fanya maskhara nini wewe? Saa hizi mtu ujide kujitia halafu ya kija mambo anaingia. Tunasema wanawake wa Kiislamu mnojitia kwenye mazoezi, si mazoezi halali. Mtume amefanya mazoezi na Bibi Aisha, lakini haukuwa uchimbo kama huo. Yumo ndani. Hata wewe unaweza ukafanya ndani, ukatiliwa vyuma mle, ukaona beba vyuma na mumeo, mnazunguka zunguka, lakini huwezi kukosha vyombo, umeviacha, umekwenda kwenye mazoezi nje, vyombo vimeng'ang'ana vyeusi. Mazoezi madogo hayo, mbona hukuyafanya hayo? Unajitia kwenda mazoezi eti ambwana ananenepa. Unanenepa wewe kwa kupenda dunia tu. Hebu kaa ufikirie mauti kama utanenepa kiasi hicho. Kaa ufikirie dhulma ulizozifanya. Na watoto wengine wala si wa mumeo, ukasingizia wa mumeo. Kaa ufikirie na unakokwenda utizame. Pua yako wewe, pua yako, kumbe wala si wake. Unambambikia tu. Unambambikia bambikia tu, wala si wa kwake. Wa kwako va huyo. Utakwenda jibu kwa Mungu. Fanya maskhara nini? Ungefanya mazoezi ya toba kwanza, ukarejea kwa Mwenyezi Mungu. Haya ndo mazoezi. Hebu turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiambiwa oh, bwana yule akija anatunyamba kweli kweli. Mbona mkiambiwa manyimbo huko mnafurahi? Ananikokota, ananibeba, sijui ananitoa magozi. Tena na jina hivi. Nakwambia nyimbo nzuri hiyo. Nakaipatia hasa wakati wake. Waambie wambea. Mbea weye. Ulioacha dini ukafata dunia.